Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ala. Ati sasa wewe mzee unajua sisi tumeona mangapi? Wewe unasema sisi ni vijana, unajua mahali tu zenye tunapitia wewe?
Mimi naomba.
Wewe bwana Dave, nafikiri umefika.
Mimi naomba Tafadhalini.
Kati yao watu wote unawajua?
Huyu ni
Naomba msiwe na fujo.
Haya, wewe mzee.
Mzee, nani walikupiga?
Kati yao watu wote nani alikupiga?
Ni hao vijana wawili hawa. Mzee yule buda yao huyu ndio bosi yao.
Anasema tulijigongesha pale.
Tajiri wao.
Unajua mpaka mbwa alivulia mbwa ikaniuma hapa hivi. Hapa kwa Mungu hapa hivi.
Nini ulikuwa unafanya kwa nyumba hapa usiku?
Nani?
Nigesikia.
Haya, sawa.
Ilikuwa saa ngapi?
Kwa hivyo Dave huyu ndio mdosi. Huyu ndio mwenye shamba.
Na tunakuja hapa anajaribu kutuvuruga huyu.
Huyu ndio mwenye shamba.
Anajaribu kutumia kifua.
Eh?
Eh.
Amka. Twende. Eh? Shenzi wewe.
Ah,
Tushajua wewe kazi yako ni kushinda.
kabla aende wacha hebu kuja naye.
Kuna vile alikuwa wameniambia na bibi yake. Na mimi ningetaka tukae kikao.
Kaa tukae hapa chini.
Bibi yake yuko wapi?
Ah, huyu mzee ndiye huyu mzee ndiye mwenye nini?
Aya, unajua unajua kwa sababu nilikuwa nataka hivi. Unajua nilikuwa nataka hivi.
Huyu.
Alisema hivi.
Eh.
Nikipata pesa nikuje tukae chini tufanye mahesabu.
Kaa hapa.
Na mimi hivyo ndo nataka.
Hiyo tunamaliza leo.
Wewe unataka, unajua swali nilikuuliza moja.
Hiyo tunamaliza leo.
Unataka nichukue hatua hapa dakika hii.
Hiyo tunamaliza leo, mtoe vitu zenyu muende.
Tumalizane roho safi.
We mzee, wewe unataka aje?
Eh.
Hao watu ni wabebe ama mnataka kumalizia kesi hapa?
Keti hapa.
Baba Dave, kidogo tu, kidogo tu.
Nilikuwa naomba Yeah.
Usiongee sana. Ile maneno haitaleta Nauliza hivi.
Sasa hii hata Tunarekodi sijui nini.
Wewe ulisema gharama yote upewe uondoke.
Hebu niletee right pale, right na nini?
Nipewe maradufu, sio mara moja.
Eh?
Kama niwekelea shilingi moja zikuwe mbili.
Kaa chini pale.
Zote pale.
Ile fujo ndio staki.
Na ukuwe mtulivu tafadhali.
Ile fujo ndio staki.
Yakae hapa chini.
Na ukuwe mpole.
Tusikizane.
I think wewe naona wewe ni mzee, usitumie fujo, manake italeta mambo ingine ambayo haitakunufaisha.
Kidogo tu.
Tunajaribu kukuheshimu lakini
Unaona? Hiyo heshima tu ndio inatupatia kidogo tu hiyo umri yako.
vile-
Nani?
Hawa.
Ah, hawa ni wageni wangu, hawa tunaenda na wao, hawa ni wageni wangu.
Sasa wakijaribu itakuwa ni vita sana, waende wafungue maisha.
Hakuna shida.
Ama kuna kitu
Maisha mimi sita chini. Cheza na mimi
We ofisa, ofisa, ofisa. Ama kuna kitu anaongelelea hapa. Huyu ndiye anaongelelea.
Wacha wakae hapa. Wacha wakae hapa.
Dave, Dave wacha.
Dave wacha na wewe.
Mngoe pia.
Hapana, msigonge.
Wacha na wewe.
Isikuwe kesi ingine.
Sahi usichukue sheria.
Manake umekuja tujadiliane, isikuwe kesi ingine tafadhali.
Haya, Devi.
Dave, usichukue sheria mkononi.
Nikuulize mzee. Wewe unajua mambo nimefanya, si unajua yenye nimefanya?
Chukua kiti.
Mbona unakubali kuandikwa kwetu? Huyu ni baba yangu mdogo huyu.
Mgani?
Ala?
Uko hapa.
Si anataka pesa. Ama nataka pesa lazima ikemwachie. Na pesa niko nayo.
Niliandikwa sababu ya vile kijana wangu John.
Yaani huyu ni wenyu huyu.
Dave, keti chini.
Na anapiga no, wewe unapiga brother yako juu ya ujinga.
Ilikuwa usiku sana na kulikuwa na
Usiku huyu mzee kumbe hata unamjua unatuambia ati ni mara ya kwanza kumuona.
Nilisema sijamkana.
Wewe ni muongo sana. Umesema ni mara ya pili kumuona.
Hata ofisa anajua. Ofisa nimemkana mahali. Si nilisema namjua baba.
Wewe umetuambia huyu ni mara ya ngapi kumuona? Umetuambia aje?
Huku kikazi huku kwenye niko kazi.
Huyu ni brother yako na unampiga.
Tom, keti hapa.
Sikuwa nampiga. Mimi ndiye nilimtoa. Aligonga.
Ndio muweze ndio muongee sasa.
Unapiga mpaka brother yako?
Hapana huyu mzee.
Sikumpiga. Ni vyenye aligongwa tu pale. Lakini juu alikuwa
Eh.
Ndio maana anasema sikumpiga.
Unapiga mpaka brother yako.
Mimi sikumpiga.
Kwa hivyo ni Devi kwani hata huyu alihusika kuuza hii shamba?
Aligongwa na hii nyumba.
Huyu jamaa.
Huyu ile kitu alifanya ni kazi alipewa. Nimefanya uchunguzi nikasikia ni kazi alipewa.
Mzee, tafuta pahali uketi chini. Thank you.
Mr. Charles, utapeana hii moja.
Kuna moja imevunjika.
Mzee wa rika yangu. Songa hapo kidogo. Kuwa mtulivu.
Sasa mi ile kitu nilikuwa nasema na mimi nataka urudie ile maneno uliambia bibi yako, kama ni wewe na ni huyu.
Eh?
Alisema yeye tukitafuta pesa zenye alipea my dad ama zenye alitoa atarudisha shamba. Ni ukweli?
Kwa shilingi mara mbili. Shilingi kwa ingine.
Mliongea hivyo?
Alisema hivyo.
Yaani urudishe mara mbili ya ile pesa
Acha nikuwekee hii ndio uongee kitu inasikika.
Alituma bibi yake akasema kama tunaweza kuja tufanye valuation ya zile vitu zenye ziko hapa na nimrudishie ile pesa yenye alikuwa amefanya nini?
Shilingi kwa ingine.
Amekoboa. Ya hana shida, atanirudishia roho safi.
So total amount.
Mimi sitaki vita.
Total amount.
Total amount.
Nataka tu yeye ajisemee. Alete marisiti. Na kama hana marisiti mimi asiniongeleshe. Kwa sababu utaamini aje?
Tunataka title irudi.
Hii chumba nikifanya valuation nilikuja mpaka na engineer nikamwambia afanye valuation.
Twende kwa land.
Aliniambia ikiwa imekula pesa mingi ni 150,000.
Hapana.
Ile nayo ya ng'ombe ni 150,000. Pesa yenye alipea my dad ni 500K.
Hiyo ni 300.
Mimi nataka tumalizane na yeye.
Hiyo ni 800.
Na hizi manini hizi zote ziko huko.
Nimtumie hiyo pesa, nimtumie hiyo pesa
Ukiongeza kuna kitu kingine?
Na hizi nguruwe ziko huku na ng'ombe.
atoke aende. Atoe aende nazo. Sitaki. Mimi sitaki.
So anataka 800.
Hivyo alikuwa amesema 2 million bibi yake.
2 million.
Lakini mimi wakati nilikuja na on valuation wangu, engineer wangu, akafanya valuation, akaniambia pesa yenye nafaa kupeana ni 900,000. Na mimi niko ready waondoke kwa shamba yetu.
Ama wabomoe hizi vibanda zao waende nazo.
Ama mbomoe muende.
Wapee pesa ya shamba. Ukiona ni ngumu,
Lakini mimi sikuwa nataka
Wekeleeni 2 million, sina shida.
mbomoe.
2 million iwekelewe hapa.
I think the best thing doing, Mr. Dave, ile kitu inaweza kuwa rahisi. Mijengo pia inaweza kusaidia. Tuangalie pande ingine. Manake kubeba hizi structures na nini ya kubomoa ni kazi ingine. Unaona?
True, true man.
Ni kweli?
Yes.
Na pia wewe unajuanga unakuanga na mafikira ya ukulima. Eh? Maybe sasa hapa sio ati ni kudecide na decide ni manini. Mimi na kuadvise tu decision tamake wewe mwenyewe. Unaweza taka kuendelea na hiyo mifugo. Kwa mfano, akitoa hapa aende anaenda kuuza, si ndio? Unaweza taka ibaki akuuzie. Unaweza by then isikusemee.
Siwezi uza. Nataka kukaa hapa.
Utaenda nayo.
Kama kwanza sitapewa pesa yote.
Swali ni pesa yenye mmeagree na Dave ukipewa mifugo yako ungependa upewe pesa ama ungependa kutoa uende nayo?
Naweza enda nazo.
Na unaweza enda na mifugo.
Sina.
Well and good. Leta hizo document ambazo mlifanya hiyo nini.
So 2 million unaitisha mifugo zikiwa ndani ama
Hapana. Hiyo ni ya structure peke yake.
Na chief pia aliwatumia barua. Chief aliwatumia barua.
Kama nataka nguruwe anunue.
Ulitumiwa barua na chief?
Iko lakini sijui kwenye ilienda.
Lakini ilitumwa.
Ilitumwa.
Hiyo mifugo yako ni ya pesa ngapi yote kwa jumla?
Milioni 1.
Kwa nini ngapi? Nguruwe ni ngapi?
Niko na 50 hapa na kuna ng'ombe hapo chini.
Na nini ingine?
Kuna tank, kuna hiyo structure. Bado ni
Sasa nauliza pesa ya mifugo tu peke yake.
peke yake. Milioni 1 iko sawa. Kwa hivyo ni 3 million.
3 million.
Yeah.
Mifugo na structure.
Alafu alafu kuna ile inaitagwa disturbance.
Hiyo
Usiongeze hiyo.
Kunisumbua.
Usiprolong maneno mzee.
Hapana,
endo.
Tumecool.
huwezi ati kuja hapa hata kama ni nyumba nimekodisha.
Hiyo enda uripoti. Hiyo enda uripoti.
Mzee sikiza.
Okay.
Unajua hata we mwenyewe kidogo
Mzee sikiza. We hiyo ukitaka kwenda kuitisha sijui disturbance and what, endo uite wale watu wa nini wako wakuje, ndio wakisha kuja wakuje wakucreatie hiyo space, ndio uende na hiyo file kotini, uende ukaitishe hiyo pesa huko, na huyu atatumiwa affidavit ya kumuita akuja kulipe hiyo.
Hiyo enda kotini. Enda uenda mbele unini.
Ni sawa? Tumeelewana?
Haina shida.
kuna maneno tu tuangalie sana kwa sababu hata we mwenyewe kuna vita pale inaonekana ilitendeka of which mnakana. So sisi hatuangalii hiyo. Tukisema ni kuangalia kesi zitavutana hivi mpaka ya kupiga ule. Manake kama ni hatia kwake kuja hapa, wewe ukionekana vile unaonekana kama mtu ameelimika, ufai kumjeruhi ama kutoa sheria apigwe. Unafaa kuripoti ashikwe. Lakini ulitoa sheria api?
Haya.
So tukisema ni kuangalia, ngoja kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu listen.
Ilikuwa ni kuzuia wasikiingie.
Did you report after that? So sitaki tuendelee sana. So tukisema ni kufuatilia hii maneno itakuwa mgogoro. Unaona? So usianze kusema ati disturbance nini hiyo hasara twingi twingi unasema we kubali tu yale maneno mnaongea badala ya kuvutana. We uleta hizo produce hizo document mumalizane, na kama mifugo utauza usema ni pesa ngapi hiyo mifugo, na lakini hiyo bei iko juu kulingana na mimi nimewahi fanya kazi ya kufuga.
Mifugo ni yangu na mimi nauza vyenye nataka juu ni yangu.
Okay, ni sawa sawa.
Na mmenipea pressure, sio wakati mzuri ya kuuza, na labda haikuwa ati hapa niziuze, ilikuwa nisalishe, sio?
Mimi hata naona mimi hata naona uweze kushukuru sana. Unajua ni kwa nini ndugu yangu? Because tunajaribu kukul. At least niko katikati na wengine, tunajaribu hii kitu isikue vita. My friend, wacha nikwambie vile tuanga tunasuluhisha hii hali hii.
Lazima nisikizwe.
Unasikianga fieka yote?
Hiyo ndio tunatumianga, but nikikuangalia naona kama ni mtu unaweza kaa chini uelezwe na uweze kukubali na usikie tu.
Wewe ni mtu umekomaa.
Wewe umekomaa, unaona?
Wacha kushinda ukitumia.
So ukisema tutumie ile hiyo njia ya ujinga, tunajua kufyeka yote. Na usione hii milima kama muwezi panda mkiwa kwa bega. So pewa pesa za structure, kama mifugo utauza, kupunguza bei.
Hapana.
Manake sio pesa ilikuwa ati kwa mpango, but kama uko na pahali pa kupeleka, sisi hatujazuia.
Hata nimekwambia kitu moja mzee. Sisi hatutaki kujua ulipata hii shamba aje. Tuna haja na hiyo. Either kama ulitumia njia yenye inafaa ama ulitumia njia yenye haifai, sisi tuna haja na hiyo, kutaki kujua. Kile tunataka ni ati mwenye shamba umrejeshe Kama hiyo pesa ulitoa kwa hii shamba, ako willing kutoa, umrejeshe shamba yake.
shamba yake.
Kama ni hizi structure, ako willing bado kukulipa. So sijui nini tunasumbuana hapa.
Ona, kuna hii muda yote nimetumia kujenga na hii kitu inaanza kwa akili.
Unaona?
Si ati unaamkia siku moja unajenga structure.
Sasa hiyo structure
Huenda imechukua miaka yangu 3, 4.
Una complicate maneno juu ya nini mzee?
Sasa kabla nifike hapa, siko complicate. Kuna ile procedure. Si ati unatoka na huko unaambia mtu order. Hata kama ni nyumba umekodisha, kuna
Lakini mlikuwa mshaongea naye na simu. Ukamwambia akipata pesa akuje.
Si akuje tuongee ni pesa Sio kama
Na ndiye huyu hapa.
Unajua ni kwa nini? Eh? Unajua ni kwa nini una complicate? Naona ukicomplicate. Kama Dave amekubali kugharamikia chenye unataka.
Sijui nini ingine unataka.
Haina wasi. Hiyo sina shaka, lakini lazima aingie kwa bei yenye nita set.
Si wewe utaset bei. Bei inafaa agreement yako na yeye ni eti nilinunua hii shamba pesa fulani.
Kulingana na vile naangalia kitu.
So hii shamba huwezi niambia ati wewe ni wewe utaset bei.
Kuna kitu inaitagwa deal. Unaona deal ikianguka shilingi kwa ingine.
Haiendangi hivyo.
Shilingi kwa ingine as per agreement.
So unataka pia sisi, unajua tutachunguza na tutajua hii shamba ulinunua aje.
Ujue
na kila kitu itapotea. Unaona? Unaona unatupa 8 ukifikia 10.
Lakini
na hata hiyo 8 itapotea. Sikudanganyi mzee. Hata hiyo 8 itakupotea.
Ni akae chini tuongee tusikizane.
Ni mimi nakwambia ukweli. Hata hiyo 8 wewe,
Mkinilazimiza ona, Mkinilazimisha ni sawa, lakini
tumalizane.
hakuna mtu anakulazimisha. Wewe mlikuwa na deal na huyu.
Unasikia? Wewe umetoka wapi?
Hii kesi naona ikiwa very
Na kama mungekuwa na deal na huyu tungekuja.
Manake ikifika mbele mseme mkasuluhishe mbele, itumike sheria.
Na boda kama tulikuwa tumesikizana, bona mmekuja?
Itakuwa very costly kwako.
Sisi tumekuja kama marafiki na witness, mumalizane.
Na kwa Dave Na hiyo cost itatumika itakusaidia.
Si ni witness.
Hiyo kama ni hiyo tuende kwa koti. Sijui hapa inawahusu nini na sikuwa nimekataa. Tuende kwa koti, nitumie wakili wangu, Tuseti bei
Kukataa nini?
Yeah.
na tuangalie agreement. Shida na hiyo.
So shida ni sisi. Tutoke muongee na huyu.
Muthuri ni Lazima ikuwe na witness.
Tushaongea, bona angekuja.
Wewe kama sisi ndio shida, tunaweza ondokea muongee wawili.
Lazima ikuwe na witness.
Mkisikizana mtuite, tunakaa hapa kando.
Hapana.
Waongee.
Hii sio ile inakuwa
Mkishakubaliana mtuite muandikanie.
Maandishi wapi? Wakili yangu lazima akuwe hapa.
Haina shida, usitampigia simu. Wakili yako ako kazi.
Lakini hawezi kukuja hapa.
Wakili mahali atasema twende tutaenda.
Hapo tunaenda.
Sisi hatuna shida na mahali wakili wako wako, hata akisema ako kwa choo tutampata huko kwa choo asainie hiyo makaratasi hapo.
Anasema anataka pesa ngapi? Lakini mimi wacha niongee.
Mimi
Na mimi naongea on behalf of this family, firstborn child. Mzee, niliona uko na wasichana watatu wanne na walikuwa wamekuja na bibi yako hapa juzi. Ni ukweli?
Eh, kweli.
Najua kuna ile boma uligaiwa na your dad. Hiyo boma unapatanga zingine zinakuanga na laana. Ile laana inaweza ika affect yule mtu aliuza. Kama saa hii nikiangalia my dad, wewe unamuona. Ni kama kuna kitu ambayo alikosea kulingana na vile ilikuwa imeachwa na guka yake ama mwenye alimpea shamba. Maybe hii shamba haifai kupeanwa ama kuuzwa. Hapa nataka ukue tu na ubinadamu ndani yako.
Don't take advantage.
Don't take advantage.
Sasa, wenye hana shamba watatoa wapi?
Wacha niongee. Wacha niongee. Tujaipatana mzee. Na mimi nilisema siku tutapatana lazima tutaelewana kwa sababu sisi ni wanaume. Nimekuja hapa napatanga wafanyikazi.
Hata ni Mungu leo ni kama amekuwa area. Amekuwa area.
Leo ni Saturday, lazima nikuje niwalipe.
Na mimi ndio nasema Mr. Doro, leo ni Saturday si Saturday. Ile kitu nilikuwa naomba mzee, tukae chini tu kwa heshima. Tuelewane. Tukishaelewana, mimi niko ready kwa sababu mimi sitaki kuona my dad akilala kwa vibanda. Nataka nione my dad akilala pahali hii boma. Mr. Doro, hapa ndo nimelelewa hii boma. Hii boma ya mchanga hii. Nimelelewa hapa. Na hii boma ikipeanwa, ni kweli mzee amefanya kazi. Kwa sababu kwetu kulikuwa kunakaa kichaka. Kuna siku tulikuja na wewe siku fulani.
Yeah.
Before hii maneno itokee, Mr. Tom.
Yeah.
Hata unakumbuka. Ilikuwa inakaa kichaka. Huyu mzee amefanya kazi. Na mimi najua na naheshimu kwa sababu nimeona amefanya kazi, ameweka stima. Mimi naomba tu anipunguzie kwa heshima. Tumalizane. Kesho nikuje na wakili wangu, akuje na wakili wake, nimtumie pesa na yeye afanye nini? Aondoe watu wake hapa.
Yaani kwa njia ya upole, si fujo.
Hata hizi ng'ombe ukitaka kuniuzia mimi nitanunua.
Kwa njia ya upole, si
kwa bei yenye nitaset, ama ikifika ni hapo, pesa nikichukua unipee muda nipange kwenye nitahamia. Hata hawa nitahamishia wapi? Ama atabaki tu hana kazi.
Hiyo ni agreement tutaongea.
Hiyo itakuwa agreement.
Unajua hawa
kama umekubali mtaandikania pale, si kila mtu ako na wakili wake.
Hawa usijali na hao. Unajua ni kwa nini? Si, wakikuja kuajiriwa wako na boma zao. Hapa wamekuja juu ya kuajiriwa, si ati hawana kwao.
Na unajua mimi hata sioni, unajua wacha niongee, wacha niongee pia.
Si bado nawajali. Lakini wanatoa uga wapi?
Hata shida iko hivi Dave.
Kulingana na mimi Mr. Doro, kama anaweza kubali hata nyinyi mupige signature pale kama witness.
Yeah.
Hiyo makaratasi tunapeleka tu kwa wakili. Na tunasikizana. Unajua watu ni kusikizana. Akisema mimi niwapee period of 2 weeks, 1 month, my dad nitaenda na yeye mpaka mwezi hii, bora tu ikue kwa maandishi ya kwamba tumesikizana.
Nataka miaka 3.
Miaka?
Miaka 3.
Lakini kuna mambo mengine naona haifai kukusumbua ndugu yetu. Hawa Dave, ukisikizana naye mambo ya mifugo, kama una heshima nao wanaweza endelea na kazi.
Hata mimi unaweza niuzia mpaka hizo nguruwe nitanunua.
Niuzia hata 7.
Saba unauza aje?
Senye nilinunua auze tena.
Hapana, si kuna kitu moja uelewi. One thing mlicon Baba Dave. Juu mlimpeleka akakopa pesa na hiyo title, si ndio? Hiyo pesa mkampea, si ndio? So loan ikabaki bado ni yake na shamba ikaenda. So how now? Hiyo haiwezekani. Juu bado loan inaonekana inangojea ilipwe.
Na ndio namuomba kwa heshima.
Juu kama ni kukopa mlikopa pesa na hiyo title. Loan inasoma nani?
Nasoma jina ya title ndio mwenyewe.
Because Mr.
Good.
Doro, tumekuwa tukikuja hapa vita kila saa. Na mimi leo nilikuwa naomba tu watu wangu tusitoke hapa kama hatujapata solution.
Hata tukuwa tumekuja vita. Unajua tumekuja.
Mr. Tom, nisaidieni tu man.
Tumekuja kwa uzuri.
Leo ile kitu mimi nimesikia, mzee amesema, wewe mzee umekubali unataka milioni ngapi?
Mimi nataka kuona boma yetu ikirudi man. Nataka tu kuona boma yetu ikirudi.
Milioni 3.
Milioni 3.
Pamoja na mifugo.
Haya, sasa umesema milioni 3 shamba pamoja na nguruwe zirudi. Zikuwe zimebaki.
Zote mpaka structure zote.
Haya, sasa 3 million. Dave, wewe unatoa nini gani? Unatoa maono gani?
Hebu jitetee kwa bei tu, hebu jitetee.
Jitetee kwa hiyo pesa
Haya, variation ilifanya mkafanya
Mimi nilikuwa naomba, mimi nimekuwa nikifanya kazi forex. Nimeng'ang'ana, hata ndio maana nilihepa. Juu niliona pale, wacha niende nijaribu. Mimi Mungu amenisaidia nimepata 1.5. Yenye mimi nilikuwa nataka nimpatie na tuachane kwa heshima. Tusiachane na fujo because hii fujo ndio inaletanga ma kidnapping, inaleta mauaji.
Haya, mzee. Mzee. 1.5
Tafadhali.
Nimesema 3. Aende atafute hizo zingine akuje kama mwanaume.
Atafute wapi?
Kwenye atafute hizo zingine bado.
Sasa mzee, ile kitu nakwambia. Na kama unataka zipotee zitapotea zo.
Hebu ofisa, ningeomba tu
Ni sawa?
Pia yeye apotee.
Juu hapa ni kwa majadiliano kidogo tu.
Pia mimi nipotee.
Hebu shuka kidogo.
Mimi naona tunaweza elewana.
Hebu kubali kushuka. Juu nimesikia Dave mkiongea pale mkasema mnakuja kusikizana.
Ni ukweli. Mimi sitaki fujo.
Sio vita. Hebu shuka tafadhali. Shuka tu kwa roho safi.
Mzee, tunakuomba tu. Wewe ni mzee na unaonekana uko na hekima.
Hebu shuka.
Lakini shida yako usitumie kiburi.
Na ukumbuke Na ukumbuke nimekuambia natumia neno tafadhali na kuomba. Kwa sababu ile njia inafaa kutumika hapa, otherwise mfai kuwa hapa. Juu mimi kwanza yangu inakuanga ni moja. Either uhame, ulete pesa ama uende mbinguni. Chagua moja kati ya hizo na sitaki itumike. Uhame ama ulete pesa ama uende mbinguni, na kati ya hizo sitaki kitu ile itumike hapo.
Leta ya kwa shetani ndio rahisi. Acha hiyo ya mbinguni, leta ya kwa shetani.
Director, si uzime hiyo kamera. Kwani tutashinda tukibembeleza?
Mzee, unajua.
Huyu mtu anafaa achukue hiyo do. Tumalizane, mimi aende.
Dave,
niwekee tu 3 milioni.
Hapana, Tusibembeleze mwanaume mwenye hataki nini.
Niwekee 3 milioni.
Eh?
Kuna kitu wewe unasikia kama unaweza ongeza juu ya hiyo pesa?
Mimi nilikuwa Unajua, Mr.
Ng'ang'ana, nataka, ng'ang'ana.
Doro, naweza kosa ile manufaa ambayo inahitajika kuelewa. Maybe hata nyinyi mnaweza mkanisaidia. Maybe tunaweza tukazunguka hapa. Tufanye valuation, tuangalie hizi vitu.
Tumezunguka before hata ukuje.
Kama ni
Before ukuje, tumeenda mpaka
kama ni ng'ombe, mniambie, mnaona aje? Because mimi sitaki fujo, man.
Haya, mzee.
Mzee, ng'ombe,
haya, hata wacha tuende step by step.
Okay.
Mzee, hii shamba ulinunua pesa ngapi?
Kwa sababu naweza kosa
Tuliona na mzee.
Ulinunua 500.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.